Leo hii kuna watu wako huko mtaani, kuna watu ambao ni ndugu zetu, wengine wako majumbani, kwa sababu ya wewe haujaamua au mimi kuwafikia na kushare habari za Yesu Kristo, ndio maana wanaendelea kuteseka mpaka sasa hivi. Aina vifungo walionavyo, aina mateso na maisha walionayo, ni kwa sababu mimi na wewe hatujawafikia. Mtume Paulo anaandika kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 14, anasema watasikiaje wasipoambiwa? Wataaminije wasiposikia? Na watasikiaje wasipoambiwa? Na wataambiwaje kama hakuna mtu wa kuwapelekea hizo habari njema za ufalme wa Mungu? Dhumuni la kufanya uinjilisti ni dhumuni la kila mwamini, sio dhumuni la watumishi wa Mungu, sio dhumuni la wabeba maono. Iwe mazingira yako ya kazi, mazingira yako ya biashara, ujasiriamali unaofanya katika ujirani wako, kuwa ni sababu kila unapokuwepo watu wamjue Mungu. Namshukuru Mungu, mimi kokote ninapokuwepo lazima kuna watu tu watamjua Mungu. Lazima kuna watu watamtumikia Yesu Kristo, Mungu anayemtumikia. Lazima. Haiwezekani. Nilimwambia Mungu na nikeka agano, siwezi nikaishi na watu alafu hawana Mungu na wasimwone Mungu, wasimu experience Mungu anayemtumikia mimi. Kuwa ni sababu ya kuwa ni kioo huko na barua, watu wakusome, wamtamani huyo Mungu, wajazwe na huyo Mungu ambaye amekujaza ndani yako. Ukiishi sehemu fulani ambapo mwaka wa kazi unakatika, wa pili, wa tatu, kuna watu ambao umewakuta bado wanatukana vile vile, bado wanafanya ushenzi ule ule, hakuna ile hofu ya Mungu baada ya wewe kuingia, jua kuna nguvu imekosekana ndani yako ya kuleta mabadiliko. Paulo anaandika kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, Injili ni uweza uletao nini? Uletao wokovu. Wokovu na mabadiliko ya maisha ya mtu yapo ndani ya ile Injili ya Yesu Kristo. Watu wanaposikia habari za Kristo wamefanya nini? Zile habari zina nguvu ya upendo wa Mungu na rehema na fadhili za Mungu za kumbadilisha mtu. Kuna mtu mmoja anaongea hapa jamani wapendwa.